Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kumshukuru subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutaingia na sura nyingine katika sura za Qur'an, na leo tupo katika sura nyingine mpya kabisa, Surat Al-Humaza. Surat Al-Humaza, sura hii imeteremka Makka Mukarrama na sura hii ina aya 5. Kwa kweli sura hii inazungumza hali halisi ya watu wenye nyoyo mbaya na watu wenye midomo mibaya na watu wenye malengo mabaya. Hii kitu cha kwanza. Kitu cha pili, inazungumza kwa watu ambao wanaohangaika usiku na mchana kuchukua mali za haramu, kuchukua mali si kwa njia ambayo si halali, wakawa wenye wao wanahisi mali hizo zitawaendeshea maisha yao na kubaki milele. Mwisho wa matokeo wanaingia katika pahala pabaya, yani katika moto wa Jahannam. Kwa sura hii imeanza kwa makemeo makali ya kusema wailun, yani ole, ole wake, ole wao. Kwa hivyo aya imeanza wailun likulli humazatin lumaza. Wailun manake ole wake, likulli ole wake kila, humazati lumaza, kila humazati mtu safihi, mtu muovu, lumaza mwenye tabia ya kusengenya. Hivyo hizi ni sifa mbili za wale ambao waliokuwa katika hatarini. Mwenyezi Mungu kawapa tahadhari kubwa sana, ole wao. Kwa hivyo humaza hapa wako baadhi ya maulama waliosema kwamba alhamas ni yule ambaye anayetumia kwa njia ya mdomo, yani kusengenya sengenya kwa njia ya kusema maneno. Na lumaza ya pili hii inakuwa anatumia kwa kitendo, yani anakwenda huku na huku na kuingiza yake na kufitinisha watu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Surah Qalam aya 11, hammazin mashai binamim, yule ambaye anafitinisha watu na kwenda watu kwa ajili ya kutia fitna huku na huku. Kwa hivyo alhamas kwa baadhi ya watafsiri wanasema ni kwa ajili kwa kutumia mdomo peke yake. Ama allammas huyu anatumia kitendo, anakwenda na kwenda na anarudi, yani anatia fitna kwa njia ya vitendo kwenda kurudi. Ama yule lammas yeye husengenya tu kwa mdomo. Ibn Abbas yeye anasema humazatil lumaza ni hao hao ta'ani mi'yab, mwenye kutoa maneno na kutoa kasoro za watu, yani kusengenya. Na waqala Ar-Rabi bin Anas akasema al-humaza, hii humaza maana yake yule ambaye anayekonyeza konyeza watu kwa njia ya uso, kwa njia ya uso. Ama lumaza anatumia kwa njia ya tabia, tabia zake ziko hivi, anasengenya kwa njia ya kumtolea kasoro za kivitendo. Kwa hivyo kwa ufupi, alhumaza ina tafsiri ya kwamba utumiaji wa kusengenya kwa njia ya mdomo tu. Ama allumaza ni kusengenya na kufitinisha kwa njia kwenda huku na kurudi, iwe ndio kazi yake hiyo. Yakuluna luhuma nnas, wanakula nyama za watu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika sura Al-Hujurat, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi Maitan fakarihtumuh, baada ya kuwakataza Waislamu wasisengenye, wala yaktab ba'dukum ba'dha, wala asija akasengenya mmoja wenu akamsengenya mwenzake. Je, mmoja wenu yuko tayari au anapenda kula nyama ya mwenzake hali ya kuwa yuko hai? Si mnachukia kufanya hivyo? Naam. Kwa hivyo hao ni wenye kusengenya, wenye kutia fitna. Naam, Allah anaendelea kwa kuwasifu watu kama hao vile vile, alladhi jamaa malan wa addada. Alladhi jamaa, ambaye anakushanya, malan, mali, wa addada, kisha huwa anakaa akazihisabu mali hizo, yani akawa kazi yake yeye kuhesabu tu, haoni ladha nyingine isipokuwa yeye ni kukaa, leo nimepata ngapi, leo hivi. Mali yenyewe timu nyingine ni haramu, timu nyingine ya dhulma, timu nyingine ya riba, timu nyingine kaitumia kwa njia ya wizi, kwa njia ya yote tu ya rushwa. Yeye amekaa amehisi kama mali hizi nyingi, lakini njia zilizopatikana mali hizo njia kwa kweli sio ya halali, sio ya kisheria. Kwa hiyo mtu kama huyu vile vile sifa yake ya tatu, baada kuwa anasengenya kwa njia ya mdomo na njia ya kupeleka huku na huku kufitinisha, bado yeye yumo katika sifa nyingine, anakushanya mali na kudhulumu na kuwa amekaa anahesabu mali hiyo usiku na mchana. Allah anaendelea, yahsabu anna malahu akhlada, anadhani ya kuwa malahu, kwa mali yake ambaye anayohesabu usiku na mchana, kwamba ile mali yake ile akhladahu, itambakisha yeye kuwa milele. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha kwa wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ikawa mali zao zimewashughulisha. Ndio Allah akasema almalu walbanun zinatun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Kwa hivyo haya ni mapambo ambayo yasikusababisha wewe ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa hivyo anadhani kwamba mali yake akhladahu, itambakisha milele, atabakia milele kwa sababu ile mali yake ndiyo itakuwa kama ndiyo dawa yake au ndiyo muombezi yake. Allah anasema kalla, hasha, sivyo anavyodhani hivyo, haiwezekani kabisa mali hiyo ikambakisha. Yani kudhani huko haiwezekani kabisa, amekosea. Yani laisa al-amru kama zaima wala kama hasiba, sio jambo hilo anavyolidhania yeye au anavyolifikiria yeye. Allah anasema la yumbadhanna, tutamvurumisha, atavurumishwa fil hutama, katika huo moto wa al-hutama. Yani la yumbadhanna manake tutamrusha na kumvurumisha huko, au tutamlenga, au la yulqiyanna, tutamlenga na kumtupa katika moto ambao unaitwa al-hutama. Al-hutama ni aina ya moto, kama tunavyojua moto una majina mingi. Katika majina ya moto vile vile unaitwa al-hutama. Al-hutama ni moto ambao mkali sana, na moto huu una sifa kwamba unaunguza na kukausha kila kitu, mwili mzima. Allah anatupa maelezo moto huu, wama adraka malhutama, na nini kitachokukujulisha ni nini maana hutama, nini maana hutama? Je, umekusudia, Allah amekusudia nini? Nini hiyo hutama? Nini amekusudia? Allah anausifu hiyo hutama kwamba si chengine isipokuwa narullahi almuqadatu, ni moto Mwenyezi Mungu almuqadatu, uliowashwa, unawaka kabisa. Almuqada kutokana na auqada, auqada an-nar, yani uliowashwa moto huo unawaka, unaunguza utokao moto huo ambao kaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Moto huo si kuwaka tu hivyo, allati Yattali'u ala al-afida, ambao utampanda moto huo utakuwa unapanda mpaka nyoyoni mwake juu kabisa, zitapanda mpaka huko juu. Innaha alaihim musada, hakika huo moto huo atafungiwa nao, huo moto atafungiwa nao wapi? Fi amadi mumaddada, atafungiwa katika nguzo zilizonyooshwa zilizokuwa zimekaa sawa sawa. Atakaa, wataingizwa hapo katika nguzo hizo, watafungwa na kuingizwa moto. Naam, kwa hivyo fi amadi mumaddada kama tulivyosema ni kwamba ni nguzo hizi za chuma hizi ambazo zipo katika moto, na Ibn Abbas anasema kwamba al-abwab ni milango mikubwa ambayo itakuwa wanafungiwa, na wako ambao walisema kwamba ni nguzo kubwa sana zilizonyooka sawa sawa, hawawezi hata kutaharak kwenda kulia na kushoto, watakuwa wamesimamishwa katika nguzo hizo, na huku moto umepanda mpaka juu ya vifua vyao. Naam, kwa hivyo hiyo ndio habari nzima ya wale ambao wenye sifa ya kusengenya, wenye sifa ya kufitinisha, wenye sifa ya kuchukua mali na kuwa yeye hamshughulikii Allah subhanahu wa ta'ala, yupo katika kushanya mali, ikiwa ni halali, ikiwa ni haramu, anachanganya humo humo, hajui wala hamwogopi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fikra zake zote kwamba hii mali yake itambakisha milele, kumbe yeye ataondoka na mali itabakia na kurithiwa. Kwa hivyo tunafaidika na kujifunza kwamba tuulinde ulimi wetu na tujitahadhar kusema yale ambayo mazuri, yale ambayo maovu tuweke pembeni, tuseme yale ambayo anaridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tuchume chumo la halali, chumo ambalo litaweza kutupa manfaa na riski halali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ikaingiza baraka na maisha ya furaha ya duniani na baada tu ya kuondoka maisha ya akhera ya milele. Kwa hivyo tutosheke na hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.